Si ndo hizi mboga nataka kwenda huko msikitini mimi. Wacheka nini sasa?
Sasa mke wangu, wajua wanishangaza sana. Yaani mimi nidondoe mboga.
Kwani wanaume huwa ndondoi?
Sasa mimi naanzaje kudondoa mboga wakati wewe upo?
Ndondoa mboga. Mimi naenda msikitini, wewe si ulipata msikiti? Ah, mimi saa mimi ngoja nikatafute.
Hebu keti hapa kwanza, keti hapa. Keti hapa.
Usije ukanizingua.
Alafu wewe mwenyewe umevaaje? Unaenda msikitini vipi yaani?
Naenda kutafuta kwangu, wewe si ulipata msikiti wewe? Mimi na mimi ngoja ni sijui nitapata kilabu ama nitapata kanisa. Lakini sana sana usipite na kilabu wewe vipi?
Wewe acha matani. Usiniletee ujinga mke wangu tafadhali. Hebu chukua chukua chukua.
Sasa si kwa hivyo huwezi dondoa.
Wewe mwenyewe hebu sikiliza. Unavaaje hivi sasa alafu unasema unatoka unaenda wapi?
Ndio nimevaa nikupendezee wewe. Sasa ulipata
Yaani sikiliza mke wangu, mimi kuleta huku kukuja pangisha huku sio kwamba nikupenda kwangu. Nyumba tumeiacha kule. Nyumba tumeiacha kule, nyumba nzuri kabisa, kwa sababu ujerasi jerasi zako, wivu wivu mwingi kwa vitu ambavyo hata havina maana. Wewe utakawaje lakini?
wewe sasa mama wangu, wewe si ulinionyesha wajua kutafuta. Na mimi si ndo nataka hivi niende katafute wa kwangu au ma? Kumbe pia nao una wivu eh?
Ndakosaje wivu mke wangu wakati?
Na mbona mimi nisikuwe na wivu? Wakati huu uliongea na mwanamke nikisikia. Kwa nini na mimi nisikuwe na wivu?
Kwa hiyo wewe ulipoenda kwa msikitini ulimuona? Ulimuona huyo mwanamke?
Nilichanganyikiwa lakini sikuelewa.
Sasa unaona ulichanganyikiwa, eh? Ulichanganyikiwa kumaanisha kwamba
Ah, maybe ulimwambia ajifiche, kwani sikujificha watu wako ama?
sio na fikra potofu na mke wangu. Mimi hujue nakupenda. Hebu simama kwanza, simama kwanza. Simama.
Mapenzi gani haya?
Simama. Angalia vile ulivyopendeza.
Niko aje baby?
Lakini usitoke hivi bana. Huwezi toka namna hii tu uende barabarani huko wakati kwa staili hilo mke wangu. Hakuwezi kuwa salama kabisa.
Usiniharibie na raha zangu, wajua? Usiniharibie raha zangu eh.
Keti basi nitadondoa.
Hebu tudondoe basi mboga. Sasa mnanipenda naonanga huko ovyo ovyo mimi hata kama una
Itabidi nikusaidie, sina budi. Nisaidie kudondoa angalau leo tupige greens. Tupige greens baby.
greens gani hizi wewe hata usije ukajitoa roho mimi nikaziacha hapo wajua. Sasa alafu watuweke hata kanyama ndani.
Sasa nyama tena za nini? Utakuwa umeharibu vitamin zote. Ila hapo unajua kupiga greens unatia damu peke yake.
Mimi mwenyewe nina damu ya kutosha. Sasa ongea kuhusu nini? Ongea kuhusu nini wewe?
Basi imeisha. Tudondoe mboga. Si unajua kwamba nakupenda? Si unajua nakupenda?
Najua lakini manusu manusu hapo hii siwezi weka tiki hapo. Manusu manusu kidogo.
Sasa ondosha wasiwasi na kunishuku vibaya bwana.
Lakini wewe si ulionyesha sura mwenyewe.
Yule mtu mimi nakusema ule kweli simjui kabisa. Ile namba hata siijui mimi.
Najua.
Sawa? Niamini basi.
Kweli?
Of course. Cheka kidogo basi.
Cheka kimoyo moyo wajua ujue hapo nilipo.
Cheka sana wewe.
Na wivu.
Mwanzele, nisikilize nikwambie.
Mimi nakusikiza. Si haya mashikio
Nisikilize kwa makini sana nikwambie, sitaki upuzi bro. Sitaki upuzi kabisa. Kwa sababu naona saa hii twaingiliana sekta ambazo si za kawaida. Unajua tunakuwa na ugomvi kiasi gani nyumbani? Mpaka hivi tunavyozungumza tumehama. Tulihama kule.
Sasa wewe utahamaje kwako na pale nyumbani ni kwako, kwa mke wako wa kwanza wahamaje amaje wewe?
Yaani alikuja juu mwanamke wa kikaka wewe.
Kaa hapo, kala bubuzenye neta ku nengo kuno yuwe we mbona?
Akili. Baba wati angalanga ati atia, mudunga ati angali anga ati atabu ngati ati. Alinivuta vuta kinyama brother.
Mimi pia nilijua wewe kwamba kumbe mkuki sasa kwa nguruwe nganja nganja ni mkali sana, lakini kwako wewe si ndio? Yule ndio wa kwanza, ndio mwenye hii nyumba.
Wewe Mwanzele. Sasa huko wewe Mwanzele.
Uende ukamchukue.
Hapo una maana gani hasa?
Sasa nina maana gani? Wewe wakumbuka ulinifanya nkala kibao. Kisha ukageuka ukacheka. Nikasema na wewe dawa yako iko jikoni.
Oh, kwa hiyo ni mlipizano sio?
Maadui zangu. Ni mlipizano. Yaani ukinitendea kivibaya mimi nakutendea vibaya.
Sikiza, Tushakuwa watu wazima.
Tufanyeje?
Tushakuwa watu wazima. Haya masiara masiara atakuja kutumbukia nyongo brother.
Sasa wewe si ndio ulianza? Wewe ndio ulianza.
Haya basi sasa mimi niwie raha.
Mimi pia nisamehe.
Niwie raha tuyaache.
Sawa. Ah, sawa.
Lakini mimi ambacho kitu ambacho kwa nakutafuta nacho leo hii, kuna dili ndugu yangu. Si unajua wa Tam Studios yao.
Yani
Tam Studios wameanza, wanataka kufanya advertisement. Na mimi si wajua ndio kichwa pale.
kabisa kabisa kabisa.
Wanataka kufanya advertisement. Advertisement yenyewe ni kuhusu, ni kama ambaye wana advertise ile studio yao.
Oh, hata hao waliniambia watachinja ng'ombe pale.
Ehe, ushaona? Sasa dili ambayo iko hapa, mimi nilikuwa natafuta cast wawili. Sijui kama unajua mtu yoyote ambaye anaweza cheza kama cast, mke na mume.
Mke na mume.
Ama lakini ya nini nitafute mtu wakati wewe upo ndugu yangu na riski ipo.
Ah, ndugu yangu ngoja hata sikwambie. Mimi hata huko kuimba sijui. Mimi huko kuigiza sijui. Mimi niambie kula, kupika hapo mimi na. Ah, ndo besi yangu kubwa.
Nisikie. Kichwa kijikazi ni kama dakika 2 tu. Maana ni scene tu ndogo.
Ah.
Hiyo yani mtu yoyote, si lazima tu uwe msanii.
Oh.
Kwa sababu kama watakuwa ni watu wawili, mmoja akiwa kidogo yeye ni msanii alafu yule mwingine si msanii, basi inafanyika kwa sababu yeye ndo atakudrive wewe katika hiyo scene. Kwa hiyo mimi naona bana, sikunyime hii risk ndugu yangu.
Oh. Ba, kama pesa ziko mimi niko tayari.
Inampunga tu.
Niko tayari.
Mume tenga 7, mke tenga 5.
Waona? Ah, ndugu yangu mimi mwanzo nashukuru umenisamehe na mimi pia ninakusamehe. Mimi hiyo kazi nipe. Ah, lini?
Mimi nafikiri kama hivi mida saa 8 hivi, saa 8 itakuwa bora zaidi.
Saa 8.
Maana saa 8 ndio wao wanataka kunini. Sasa mimi nataka nikashughulike location. Nikishapata location saa 8 tu tuna execute. Ni kitu cha dakika 3.
Oh.
Unaona? Sasa kama wewe utakuwa willing, utataka
Hivi siwezi lakini hivi siwezi, hizi nguo nchafu hizi za tangu jana.
hizi mpaka ubadilishe.
Ndaoga mbadilishe alafu ndo nije.
Badilisha hizi nguo, ama hata kama pengine utakuwa uweza kuja hivi hivi, watakupa costume wao ni nino. Tam Studios wako vizuri.
Wako vizuri eh?
Wanakupa paka nguo.
Kwa hivyo mimi bana sasa kuvaa nguo za watu bana, mara nishashikwa na ukuju naanza kujikuna, mara na bembo makelele na wewe.
Baba, mambo. Huyu si jirani yenu bwana huo.
Haya, funguo wengine. Sasa jirani yangu, lakini mtoto wa makelele sana.
Haya, ingia baba.
Sasa mimi niache nizunguke huko nyuma nikaoge, sawa?
Sawa, wewe oga. Cha msingi saa 8. Na sasa ujue ni saa 7:30. Saa 8 tukutane location.
Mimi saa 8 kasorobo nitakuwa kule hata sili.
Mimi nitakupigia ujue, naenda na muda, naenda na muda brother.
Ah, sawa, sawa. Sawa.
Tam Studio huwa tunaenda na muda.
Haya, sasa unajua muda wa haya sawa.
Poa.
Sawa.
Sasa sikilizeni. Sawa, nataka munisikilize kwa makini.
Tukusikiza na wewe wajua tuchomeka hapa chini.
Punguza jazba brother, hii ni kazi na naenda mahali pazuri sana. Umesikia? Maanake ni advertisement ya Tam Studios. Sijui kama unanielewa. Tuna advertise studio ya Tam. Umenipata vizuri?
Mimi nakupata.
So sasa hino scene nataka tuicheze wewe na huyu dada.
Na mbona basi tuko peke yetu, ulisema tuko wengi?
Kwani wataka wewe na nani wewe?
Sikiliza brother. Unajua matokeo yanafanywa sehemu tofauti tofauti. So hino scene hino tuliamua sisi Tam Studios ichezwe hapa. Sijui kama
Lakini mimi sijawahi kuna nini? Mimi sijawahi kuigiza mimi. Nikwambia tu mambo haya mimi siyajui.
Punguza jazba brother. Mwanzo nataka cast wazoeane kwa script. Muzoeane ndio hilo script itachezeka vizuri. Tumeelewana? Dada, hebu kaa hapo, tusipoteze muda.
Kiti chenye.
Asu, lakini umeniletea mtu gani huyu?
Huyu ajua ni mara yake ya kwanza. Ushawahi kuwa tunasema ama bado?
Wewe uko
Sasa basi ndio imekuwa vizuri kabisa kwa sababu wageni ndio wanafanya lile onyesho ama ile advertisement inoge zaidi. Kaa hapa dada.
wapi?
Hebu kaa vizuri nikae.
Kaa hapa brother.
Sasa ukali huo waja vipi?
Mzoee cast mwenzako. Keti dada, keti.
Hebu mimi.
Tulia, relax brother, relax, relax. Mwanzo leo zoea cast mwenzako bwana. Zoea cast mwenzako.
Ni mzoe huyu.
Yeah.
Lakini mbona basi wanishikashika hivyo?
He.
Sikiliza. Unajua mimi sipendi kudili na hii ni biashara bana tunafanya ndugu yangu. Mbona unataka kuharibu kazi yangu?
Haya. Sasa.
Ujue after hino scene una pesa yako.
Oh, nalipwa.
Kwa nini ulikuwa unafikiri unafanya bure? Huyu hajafanya hizi kazi nini?
Hapa unafanya scene, unachukua 20K yako.
Yesu!
Tumeelewana? Kwa hiyo relax. Piga scene kwa uzuri, sikiza maelekezo ya director, alafu scene tunaimaliza.
Basi.
So, scene iko namna hii.
Sasa unaangalia huko nawe.
Scene iko namna hii. Huyu dada atakuwa anakushikashika kidevu hivi.
Awe mwanangu mwana.
Awe nini baba? Hebu tulia mwanzo tuone na drama.
Unasikia? Atakuwa anakushikashika kidevu hivi.
Sawa sawa.
Tumeelewana? Anakushikashika kidevu alafu mnaongea yale maongezi ya romantic. Yaani hilo ni romantic scene. Sijui kama umeelewa.
Ya mapenzi.
Kabisa. Kabisa. Dada, stand by, stand by, stand by. Stand by. Okay, stand by.
Oh.
Stand by. 3, 2, 1, action. Si hivyo bana. Si hivyo. Yaani anapokushika kidevu hivi, jilegeze kidogo, jilegeze.
Jilegeze alafu mkono unishikie huku.
Jilegeze.
Oh.
Yeah, hivyo. Peleka mkono huko. Nice. Sasa hapo
Sasa
rudisha mkono, unapoteza time boss bana. Ili jua linaenda afu light itapotea hapa. We vipi?
hapa.
Shika, right. Nice. Amazing. Sasa hapo ndio scene itaenda vile tunavyotaka.
Umeona?
Umeelewa? Alafu dada mshike kidevu hivi. Amazing. Nice one. Okay, sawa. Tulia hapo hapo, tuna roll camera, sawa? Tuna roll, sawa?
Oh.
Usiangalie kamera boss. Angalia cast mwenzako.
Mimi namuogopa huyu.
Oho, kwa hiyo nina meno makubwa.
Oe.
Sijazoea. Ah, sawa.
Unataka pesa ama hutaki pesa?
Sawa. Sawa, acha nijipanguze jasho mwanzo. Mungu nisaidie. Nitafanya.
Unataka pesa? Tufanye kazi.
Nitafanya.
Mshike kidevu dada.
Mimi ndo nakushika kidevu, nini mbaya?
Oh.
Shika mkono hapa.
Amazing. Asa muangalie na macho ya ulegezi, ya kulegea, ya kulegea.
Sina mimi haya.
Muangalie na macho ya kulegea boss, save time. Sawa? Atulieni hapo hapo. Hivyo hivyo, tulieni hivyo hivyo. Sawa? Amazing. Unaona? Amazing.
Hivyo.
Nice. Tulieni hivyo hivyo.
Nishaanza kuzoea.
Tulia hivyo hivyo Mwanzele, tulia hivyo hivyo, sawa? Wana roll sasa hivi, wana roll.
Haya.
Shemegi, nikupe uhondo basi. Nikupe uhondo shemegi.
Salamu kwanza shemeji.
Hakuna cha salamu, hakuna cha salamu. Hili natakana lipatikane moto moto.
Nipe.
Sikiliza nikwambie shemegi yako. Huyu mume wako kumbe ni mshenzi namna hii. Ni mshenzi zaidi ya washenzi.
Wamaanisha nini shemegi?
Na maanisha hivi, mume wako amefumaniwa leo.
Shemeji acha utani.
Mimi na tushakutaniana?
Shemegi naelewa mambo yako, acha utani.
Nisikilize. Kando na utani, mimi nawe nishakuja kukwambia neno kama hili.
Subiri nishushe pumzi kwanza. Upande gani?
Sasa hili ndio swali nataka tu uniulize mimi. Hapo meza ya chini hapo. Hapo chini. Alafu cha kushangaza zaidi, yani kwenye kichochoro yeye tu na huyu mtoto wa kike.
Shemeji.
Sasa yani uniamini sio? Uniamini? Kaa, kama uniamini kaa.
Basi twende shemeji unipeleke ni wapi?
We vipi? Twende basi. Waona kazi ya mumeo? Waiona kazi ya mumeo?
Wewe Mwanzele.
Mke wangu, saa ngapi? Mbona umekuja hapa mke wangu ni sisi twaigiza?
Waigiza nini Daudi? Waigiza nini Mwanzele?
Uigizaji gani huu wa kupakatana pakatana mchana kweupe huu mume wangu lakini?
Ule ni uigizaji gani huo?
Mwanzo wewe Mwanzele uko mtamu. Ulikuwa nipateni mahaba moto moto. Mbona mume wako yuko hivyo?
Wasikia? Wasikia maneno hayo Mwanzele?
Jamani.
Mbona hujaheshimu lakini mume wangu si mtu mzima wewe lakini.
Jamani. Si wewe ndio.
Kazi gani unaoifanya hapa nje?
Bwana achana na huu, njoo turudie hapa bwana.
Hebu mke wangu.
Hebu simama hapa, ni kazi gani unaoifanya saa hizi?
Shemegi angalia mwenyewe.
Basi mke wangu miko chini ya miguu yako. Huyu ameniambia mwenyewe kwamba twaigiza. Huyu naye akaniambia ni pesa.
Yesu!
Sasa hizo mke
Pesa gani Mwanzele?
Shemegi sikiza, sikiza, sikiza shemegi.
wangu
Huyu bwana asikwambie sijui kuna pesa, sijui kuna ni urongo. Mimi hata sihusiki hapa kabisa. Hapa sihusiki
mke wangu. Mke
Mwanzele, mume
kabisa.
wangu.
wangu, mbona wanaibisha lakini wewe?
Mke wangu. Mke wangu.
Bwana hata usituvurugie, hebu njoo tuendelee.
Hebu nawe.
Hebu tulia na wewe msichana, tulia hivyo hivyo. Mpaka nywele zapotea kichwani. Unatafuta pesa gani hapa kwa kupakata wasichana?
Mke wangu, hawa wawili wameniambia ni pesa. Mke wangu, mbona uniamini?
Pesa gani mume wangu lakini mbona waudhi wewe? Mke wa kwanza unaye, mimi wa pili. Katoto kadogo akapeleka wapi hapa?
Hebu
We koma we, mimi si katoto kadogo, mimi pia ni mwanamke.
Umri Umri gani ulipotimia wapi mpaka mwanamke?
Sikiliza shemeji. Sikiliza shemeji. Shemeji sikiliza. Wewe nisikiliza, sikiliza.
Shemegi niachie huyu peke yake.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Umenileta hapa ni wewe.
Hapa kama pengine ulikuwa waigiza kweli hapa, waona boom, waona reflector, waona light.
Umenikumbusha shemegi.
Sasa vitu gani hivyo?
Waigiza na nini?
Yesu!
Hakuna director, hakuna producer, hakuna kamera. Kitu gani ambacho akiigiza hapa? Mume wangu kitu gani ambacho akiigiza?
Mke wangu huyu na huyu ameniambia
Twende nyumbani.
mke wangu
Wakumbuka ile? Wakumbuka ile ya juzi?